Mzee alikuwa na kibarua, alafu akaja akaachishwa kazi kitambo mwaka wa 96 ndo ameachishwa kazi, ni ofisa wa agriculture na ndo hataki kazi mpaka sasa, kazi yoyote hataki. Hata hivi kule ameenda kukaa tu, jioni anakuja yeye hapa peke yake, ni mimi tu na sina kazi ya kuandikwa. Andikwa kibarua, kama ni kulima nilimie watoto wangu, kama ni kukata miti msituni nikate miti msituni nikauza, pate chakula cha watoto. Hata kufikia sasa niko gongoni, navunja chumvi, watoto wangu wakule na wasome. Sasa huko mbele sikuwezi, huko nyuma nakuweza, lakini huko mbele ndio sikuwezi sasa. Hali yangu ndio hiyo, ni ngumu, lakini nimevumilia mpaka sasa. Nimezaa watoto sita, wa sita akaenda, nimebaki na watoto watano.
Nilimaliza KCPE this year nikapata 309 na kufikia sasa naishi na babangu mdogo. Hali ya nyumbani ni kama mnavyoona, hakuna kitu nyumbani. Kila siku nikimweleza baba kila siku namweleza baba, anasema bado uko kwenye mikakati na hapangi kitu. Niliitwa Ngala Girls Memorial, Ngala Memorial Girls. Hofu ni kwamba, hofu yangu nadhani mwezi wa 8 tarehe 2 itafika, wenzangu waende shule, lakini mimi sijui kama baba ataweza kunipeleka shule. Naomba Mungu, nikipata nafasi ya kusoma nitafanya bidii. Nilikuwa na nia ya kuwa daktari na hakika nitawasaidia wazazi wangu. Tangu nilikuwa mdogo, nilikuwa bado sijaenda kule kwa babangu mdogo, nilikuwa naishi hapa. Nilikuwa naweza kwenda shule, nikirudi lunch hakuna chakula. Siku nyingine nashindwa hata kwenda shule, twalala njaa. Nikiamka siwezi kwenda shule, lakini nilikuwa naomba Mungu tu anisaidie. Mi naomba tu kama mtu ana uwezo anaweza kunisaidia, anisaidie. Na Mungu naamini hatomwacha.
Nimesomea shule ya msingi ya Ng'andu Primary. Kutoka hapo nikaingia shule ya msingi ya Mandiai, lakini kwa sababu ya fedha nikashindwa kuendelea. After hapo nikarudi nyumbani kukaa. Next year nikawa sijui nifanye nini. Shangazi yangu Madam Charo alijaribu kutafuta usaidizi, mwishowe akaona ni afadhali akuje Mambrui Secondary ili aone kama hali itakuwaje. Alipofika hapa, nashukuru Madam Halima ambao ni principal wa hii shule, alimwelewa kuhusiana na matatizo yangu na akakubali niingie hapa shule nianze form 1 tena. Nashukuru Mungu, namshukuru Madam Halima pia kwa sababu alinikubali. Wakati huo mashangazi yangu alipokuja kuongea naye, nilikuwa niko Marafa pia, mimi nilikuwa nimeenda kutafuta usaidizi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Madam Halima alisikia kilio cha shangazi yangu na akakubali kwamba nikuje niingie hapa Mambrui Secondary. Nilitoka Marafa nikakanyaga mguu kwa sababu sikuwa na fare kuja hapa Mambrui. Nilipofika hapa sikuwa na mengi ya kuongea kwa sababu Madam Halima alikuwa ashaambiwa kila kitu kuhusu mimi.
Namshukuru sana, alinisaidia nikaingia hapa shule form 1 ambao mwaka ulikuwa ni 2017. Nimeendelea hivyo, ameendelea kunisaidia nikiwa niko sponsored mpaka mwaka jana, mwaka huu ambao ni 2020, nikafanya KCSE yangu na nikapata grade ya A-. Saa hii sijui kama itakuwaje kwa sababu kupita nishapita, lakini nyumbani hali ni mbaya. Mamangu ambaye ndio ni kama alikuwa akinisaidia nilipokuwa bado niko shule ya msingi, hana kibarua ambayo sasa inaweza msaidia kunipeleka shule. Ndio maana hata nikafadhiliwa na Madam Principal ambayo ndio principal wa Mambrui Secondary. Mamangu anafanya kazi katika kiwanda cha chumvi pale Gongoni, na saa hii kibarua ni kama kimeingia mchanga kwa sababu ile kiwanda kimesimamishwa kuhusiana na kodi. Sasa babangu pia hali yake haiko nzuri ya kiakili, hana kazi yoyote, ako nyumbani. Saa hii namshukuru pia principal aliniita kwa sababu ilikuwa sina kazi baada ya kumaliza form 4, nikawa sina kazi, niko mtaani, kazi hakuna. Akaniita ili niweze kushikilia hapa nipate angalau fedha za kununua hata kama ni smartphone. Namshukuru sana, amenisaidia kufika hapa na naomba Mungu akaweze kumzidishia pia.
Huyu mtoto alikuja kwangu, nilipoiona ile hali yake niliguswa kama mzazi, nilisikitika sana. Kisha tukamchukua na tunashukuru Mungu, huyu mtoto ni mtoto mwenye nidhamu na ni mtoto ambaye ana bidii na alama zake ndizo hizo, amepata A-, hakutusumbua hii miaka yote minne, na hii hali ambayo anaielezea ndiyo hali halisi ya nyumbani kwao. Alipomaliza mtihani, aliporudi nyumbani, nikapata habari kuwa hali si nzuri, hata chakula hakuna nyumbani. Sasa imenibidi nimemuita hapa tumpatie ajira. Yeye alikuwa amesema hata kama ni kufagia, hata kama ni kufanya gardening ataweza, lakini mimi niliguswa sana, maanake ni mtoto ambaye alifanya bidii na akapata A- na kuna masomo mengi amepata A. Nikaona afadhali tumweke katika kitengo cha juu kidogo, ili wale wengine pia wakiona wasiseme huyu alipata A na hii ajira hii ndiyo anaifanya. Si vibaya, lakini wajua mpaka tuangalie sana. Kwa hivyo hivi sasa anasaidia walimu, tuko katika kipindi cha mtihani, anasaidia walimu kusahihisha makaratasi yale ya mtihani, anasaidia upande wa lab, kama kuna kazi ndogo ndogo za ofisi wanamuita anisaidie. Kwa hivyo tunaendelea naye na najua barua yake itakuja. Kwa hivyo tunajaribu pia kufikiria hii hali yake ya mbele.